Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafadhali tumpigie baba wa nyumba makofi. Karibu mtafanya vizuri. Karibu mtafanya vizuri. Ni baba wa nyumba yetu. Amen. Basi na mama pia yuko kwa nyumba, tumsherekee jameni. Wajua si rahisi kupata watu kama hawa. Sio rahisi. Na ukitaka kujua sio rahisi, niulize mimi, nimevuka mipaka. Nimetafuta, nimesaka, hamna. Hapa tu peke yake. Hapa tu peke yake. Ningependa kumshukuru sana Mungu kwa sababu ya baba wa nyumba hii, Bishop Dickson pamoja na mama. Asanteni sana kwa mioyo yenu kwetu. Hakuna mahali ambapo nabarikiwa maishani mwangu kiroho na kiasili kama hapa MTBC. Hapa ni mahali tofauti sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu yenu ninyi nyote. Mungu awabariki kwa njia kubwa sana. Amen. Hapa ni pazuri jameni. Amen. Nataka ujipigie wewe mwenyewe makofi. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja. Haupigii jirani yako. Kama unajithamini na unajua wewe ni mtu wa maana, jipigie tu makofi. Tunawaletea salamu nyingi sana kutoka Nairobi, Elevation Church Nairobi na zote za Kenya. Pokeeni salamu za watu kutoka kule. Aha. Na pia ningependa kushukuru sana kwa wale walikuja wakatutia moyo. Muishi milele jameni, na Mungu awabariki sana. Mtitia moyo sana. Amen. Baba, katika jina la Yesu, usemi wa kinywa changu, naomba kibali kwako, neema isiyo ya kawaida. Nifiche nyuma ya msalaba, wewe uongezeke nami nipunguke. Naomba kwamba maandiko tutakayoyasoma na usemi wa maandiko hayo, Roho wako Mtakatifu atatusaidia kuelewa na kubadilisha maisha yetu. Tunakupa sifa na utukufu, maana leo si siku ya kawaida. Utafanya mambo yasiyo ya kawaida kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo sote tuseme amen. Nataka nisome kutoka katika kitabu cha Hesabu. Numbers is Hesabu, right? Hesabu. Hesabu 21, 4 mpaka 9. Hesabu. Numbers, Hesabu. 4 inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. 6 inasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. 7 inasema watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenungunikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. 8 inasema Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. 9 inasema Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Amen. Kwa dakika chache nataka kusema nasi kuhusu mada hii, kazi ya mtazamo.
Kiswahili kinafurahisha kweli. Angalia mwenzako mwambie kazia mtazamo. Sasa umemwambia hafifu sana, mwambie kama una hai, kazia mtazamo. Ili aelewe, we kuwa kiroho kidogo, kunja uso, mwangalie vizuri, mtikise jirani yako, mwambie jirani, kazia mtazamo. Leo tutakazia mtazamo. Amen. Maandiko yanazungumza kuhusu safari ya wana wa Israeli wanapotoka katika utumwa na kuelekea katika nchi yao ya ahadi. Wanapoendelea na safari, wanafika mahali wanaanza kuchoka na kunungunika. Na tumesema kwamba maisha ni safari. Sisi sote tupo safarini. Na katika hii safari kuna kuchoka wakati mwingine. Sijui kama kuna mtu hapa anapiga safari na hachoki. Wakati mwingi unapofanya safari utachoka. Hata kama wewe ni wa kiroho namna gani, unafika mahali unafanya namna gani, unachoka. Kuna excuse me, kuna mtu mmoja alihubiri akasema vitu vyote huchosha. Ni ukweli. Vitu vyote hufanya nini? Hata kulala unachoka. Hata kukula wakati mwingine utachoka. Ni ukweli ama si ukweli? Wakati mwingine tunaambiwa tuombe, unaomba mpaka unachoka. Hata kukaa unachoka. Hakuna kitu hakichoshi. Mwanadamu huchoka. Huchoka hata na mtindo wa nywele. Unatengeneza hairstyle, unafika mahali unaangalia hii imenichosha. Kesho unabomoa. Ulikuwa umekwenda salon, umekaa masaa 10, ukisukwa, ukitengenezwa, unasongwa, umechoka. Kidogo unaanza kuzigonga gonga, umechoka. Angalia mtu mwambie kila kitu huchosha. Ha? Wakati mwingine unanunua viatu vipya, unafurahia, unatoka navyo, una bounce kidogo, lakini inafika mahali zinakuchosha, unatoa tena, unakanyaga miguu kavu. Kwa sababu kila kitu hufanya nini? Huchosha. Wao walichoka, wakafika mahali wakasema kwa sababu ya ile njia. Sema njia. Njia unajua yaweza kuwa ile barabara iliyokuwa inawaelekeza katika ahadi, lakini tunajua kwa maandiko pia Yesu ndiye njia. Sasa walifika mahali wakakosa na njia. Hatujui kama walikosa na njia barabara ama walikosa ama walichoka na njia Yesu. Na wakati mwingine hata sisi hapa kanisani tunachoka na Yesu. Wacha kujifanya mtakatifu wa Israeli jameni. Watu huchoka. Unasikia unamwambia mtu namna gani? Leo unaenda kanisani, ah, sijisikii nimechoka. Kwani umechoka na nani? Haujachoka na jengo, haujachoka na speaker. Wewe umechoka na Yesu lakini unajifanya. Watu huchoka. Na hao walichoka. Walipochoka Mungu naye akachoka na wao. Sasa ilifika mahali tumechokana. Wewe umechoka, Mungu amechoka. Angalia mtu mwambie mnaweza chokana. Watu huchokana tu. Watu huchokana. Hata bwana na bibi huchokana tu. Nakaa hivi leo ukiangalia bibi yako umechoka tu. Na yeye naye akikuangalia pia amechoka na wewe pia. Nashangaa hii ni kiumbe gani kilitokea wapi? Watu huchoka. Na wakati wa kuchoka ndio wakati wa hatari. Chunga sana wakati mmechokana. Hapo ndipo mambo yanaanzanga kuchamka. Na usipochunga kinakuramba wakati wowote. Sababu mmechokana. Sasa hapa watu wamechoka, Mungu amechoka. Wanasema mmetutoa Misri. Kule kulikuwa na chakula nzuri, kule kulikuwa na starehe. Mungu anawaambia nanyi nawatoa mahali ya shida na mnalalamika hapa. Wanaambia Mungu hata chakula hiki umetupatia ni kibovu. Watu wakichoka hata chakula inakosa ladha. Unajua ukichoka mtu hata akupikie chakula namna gani, unasikianga tu ni kibaya. Wakati wa kuchoka mambo yote yanaonekana kuwa mabaya. Lakini leo tunaenda kupata suluhu ya kuchokana. Angalia mtu, mwambie tutapata suluhu ya kuchokana. Amen. Sasa walipochoka Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika akasema ngoja mtakijua. Akaachilia nyoka wa moto. Chunga sana wakati unachoka na Mungu. Unaweza achiliwa manyoka za moto wewe. Ha? Akaachilia nyoka wa nini? Wa moto. Wakaanza kuuma watu. Sasa nataka niseme kitu kimoja hapa. Wakati Mungu ndiye njia yako, usije ukachoka na yeye.
Mungu akifanyika njia kwa maisha yako, usije ukachoka na yeye. Vitu vyote ambavyo vimeumbwa na Mungu ni lazima Mungu peke yake akuelekeze. Amen. Wajua, tunafikiria kwamba tumeokoka kwenda mbinguni. Wokovu si ya kukupeleka mbinguni. Wokovu ni ya kukupea ushindi hapa duniani. Natamani ningesikia amen bora kushinda hiyo. Unajua dunia imetukazia tu kwamba tumeokoka kwenda mbinguni. Hawajui wokovu sana sana ni kwa sababu ya hapa duniani. Ili uwe mwanabiashara bora ni lazima uokoke. Ili uwe mtu wa viwanda lazima uokoke. Ili uwe mwalimu mzuri lazima uokoke. Ili uwe daktari mzuri lazima ukuwe umeokoka. Hivi vitu vyote vinahitaji wokovu. Yaani vinahitaji Yesu ndani yako. Kuna njia ya kufanya vitu na njia ya pekee inaletwa kwetu na Yesu Kristo. Ili wewe uuze vitu vyako sokoni unahitaji Yesu. Na useme amen. Unahitaji Yesu kwa sababu yeye ndio anaelewa vitu alivyoviumba. Vitu vyote viliumbwa kupitia kwake na kwa sababu yake. Sasa hata ukiona maembe sokoni ni ya Yesu. Ukiona dagaa ni zake, samaki ni zake, kuku ni zake. Ndio maana ukiokoka unafaa kula vizuri. Na useme amen. Unafaa kuvaa vizuri. Unafaa kung'ara. Nywele hizo zimetengenezwa kwa sababu ya utukufu wako. Inafaa ukizivaa uzitingize sawa sawa kwa sababu zinaleta utukufu kwa jina la Mungu. Unanisikia wewe mtu wa Mungu? Kila kitu ni kwa sababu yako. Sasa anapoingia ndani yako kuna vitu vinaanza kufunguka. Unajua siku moja nimeuliza mtu, kwa nini ni ngumu sana kupata dhahabu? Mbona dhahabu haipatikani tu kila mahali? Imefichwa na imefichwa kwa mawe. Ili uipate utapasua mawe ndio utoe dhahabu. Nikauliza mbona imefanyika hivyo? Kumbe Mungu alificha kwa sababu Mungu haruhusu kila mtu kupata vitu vyake. Anaruhusu tu wale wako na yeye. Na leo ninaomba watu hapa wapate Yesu waende watuletee dhahabu. Haujanisikia bado? Ni lazima Yesu aingie ndani yako ndio utuletee dhahabu. Maana tunataka dhahabu hapa. Anasema dhahabu na fedha ni zangu. Kweli ama si kweli? Kama ni zake mbona hatuna? Kuna njia ya kuipata. Kuna njia ya kupata pesa. Ambia mtu kuna njia ya kupata pesa. Kuna siku moja Yesu alishikwa na wanafunzi wake. Wakaambiwa mlipe kodi. Wanafunzi wakaanza kuleta fujo, wakasema ai, huyu bwana anatuuliza tulipe kodi vipi? Yesu akawaambia leta hii sarufu. Ina picha ya nani? Sarafu. Ina picha ya nani? Akasema namna gani? Kaisari mpe na vya Mungu. Sasa ya Kaisari ilipatikana wapi? Ile ndio siku nilijua kumbe kuna pesa baharini. Unaweza toa pesa kwa maji. Angalia mtu mwambie unaweza toa pesa kwa maji. Na ninaamini mnaenda kuleta pesa kutoka kwa maji. Ile tu mnahitaji ni Yesu. Yesu anaweza kukuonyesha pesa wapi? Kwa maji. Sasa hao walilalamika kwa sababu ya njia. Walipolalamika, Mungu akakasirika akaachilia nyoka. Sikiza, kuna shida fulani ambazo zikikupata hata uombe haziwezi kutoka. Angalia jirani yako, mwambie jirani, si kila shida ni ya kuombea itoke. Wangapi wameshawahi kuombea shida hapa na haijawahi toka? Hey, hapa mmeokoka kweli jamani. Wangapi washawahi ombea kitu na hakijatoka? Umefunga na kuomba, umeimba, umelia, ha? Umejitupa sakafuni na bado tu ukimaliza bado tu nakungojea hapa. Ushawahi kuwa kwa hali kama hiyo? Umeng'ang'ana na itoki. Kuna shida zingine zimeletwa na Mungu. Na shida yenye imeletwa na Mungu utaiombea aje? Hao wakamwambia Musa, tuombee Mungu aondoe nini? Nyoka. Musa ataombaje Mungu atoe shida yake? Ulize jirani yako, unaweza toaje shida Mungu amekuletea? Muulize tu na Kiswahili ambacho kinamaanisha, kama yangu haimaanishi. Mwangalie jirani, mwambie jirani, Mungu akikuachilia shida Unaweza itoa aje? Kuna shida zenye zikiletwa na Mungu hata ufunge 47 utarudi hivyo hivyo, kwa sababu ni yeye ameleta. Akaambia Musa, Musa tuombee. Musa akaomba. Verse 7 inasema Musa akafanya nini? Akaomba. Baada ya kuomba, fungu ya 8, Mungu akamwambia kuja hapa Musa. Huwezi omba vitu zangu zitoke. Kuna mbinu za kutoa vitu za Mungu. Akamwambia sikia, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nini? Nyoka. Hapa ni moto kwa moto, nyoka kwa nyoka. Angalia jirani yako mwambie nyoka kwa nyoka. Shida moja itatoa shida ingine. Sasa kuna nyoka inayouma, na kile ambacho itatoa nyoka wa kuuma ni nyoka wa kutengenezwa. Watu wanashangaa sasa hapa tutaunda vinyago ama namna gani? Hamna. Vitu vya Mungu vina siri kubwa sana. Na Musa akatengeneza nini? Nyoka. Nyoka ya nini? Shaba. Shaba inasimamia hukumu. Ukiona shaba huwa inaashiria mambo ya hukumu. Kwa hivyo Mungu ana njia ambayo haijulikani kwa mwanadamu ya kukutoa katika shida. Na leo ninaamini tunakwenda kutoka kwa shida ambazo zimetukazia. Leo ipende sipende inatoka tu. Leo lazima unaenda nyumbani ukicheka. Maana tunaingia nyoka kwa nyoka. Vitu ambavyo vimekuwa vikikazia katika maisha leo Mungu anatuondolea. Sasa akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya nini? Shaba. Alafu hii nyoka hakikisha umeiweka kwa mti. Alafu fanya namna gani? Uiinue. Kumaanisha usiruhusu hii nyoka kuja katika kiwango sawa na zile za kuuma. Sasa zile za kuuma ziko wapi? Na hii inafanywa namna gani? Hii ni mbinu ya Wakristo. Wakristo vitu vyetu vinakuanga juu. Angalia mtu mwambie sisi ni wa juu. Sisi ni wa wapi? Na ndio unaona Mungu akiinua mtu ni juu. Akikupea kitu ni cha juu. Jana nilikuwa na neema ya kupanda gari mpya ya askofu. Sasa jana kwa mara ya kwanza nilielewa kwa nini kiti cha enzi cha Mungu kiko juu. Kumbe Mungu anapenda vitu vya juu. Hata kukaa unakaa juu. Na sasa ukikuwa na ufunuo unaanza hata kutembea juu. Yaani umekaa kama unasonga kwa juu. Niliingia kwa hiyo gari nikasikia kwanza utukufu usio wa kawaida umenishukia. Najua sisi tumezoea magari ya kuingia, hii ni ya kupanda. Patia mtu high five mwambie hii ni ya kupanda. Najua wakati mwingine kuna watu wananishangaza sana. Ha? Askofu anaweza kuwa amepata gari kama hii na wewe hujaona. Unaulizwa ushaiona gari ya askofu? Ati sijaona. Wewe una shida ya macho. Inatakana ukazie mtazamo. Ambia mwenzako kazie mtazamo. Kuna vitu vikianza kufanyikia baba yenu ni ishara kwamba vitakufanyikia na wewe pia. Ni lazima ufike mahali uanze kushangilia vitu vinavyofanyikia baba yako. Lazima ainuliwe ndio wewe uinuliwe. Na nimekuja kutangaza hapa MTBC, mnainuliwa kiwango hadi chengine. Hello! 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 Angalia mtu mwambie nainuliwa. Hey. Ai. Hapa Mungu ameanza kututembesha kwa vitu vya juu juu. Vitu vikubwa vikubwa. Miguu size kubwa. Na useme amen. Hii si tu vitu vya kiasili, hii ni vitu vya kiroho. Ukiona Mungu analeta engine kubwa, mwendo ni salama. Gari niliingia jana tukapita pita hapa Moshi town, tunaangalia, unapita hivi kila mtu anakuondokea. Eh? Unahitaji uwe na baraka za kuondokewa. Kuna level Mungu akikufikisha, hapana tembea na kila mtu. Nafaa wakikuona wanasonga.
Wakiona unakuja na wanasonga, na wewe unaendelea. Jana tulikuwa neema man. Gari ina mataa ingine hapa inapiga inapiga inapiga. Wale wadogo wetu wakituona wanatuheshimu. Tulisikia raha kama vile Mungu anasikia raha ya wazee 24. Wakimuona wanainama na kusujudu. Hii ufalme ni ya kuringia. Hii ufalme ni ya kuheshimiwa. Hii ufalme ni wa kuinuliwa. Kama unaamini sema ndio. Allah. Shayona, umeona vile wamama wamevaa leo hapa hivi? Na warembo. Watu wanang'ara. Nasikia kama niko mbinguni. Najua ndio maana mbinguni tuliambiwa barabara ni za dhahabu. Imagine tutakuwa tunatembea kwa dhahabu. Utapewa vazi. Yaani Mungu anapenda vitu vipya vipya. Hata wimbo anapenda mpya. Can you imagine? Anapenda vitu vipya. Siku moja nilikuwa nakaa hivi nikaambia Mungu, ukiona nimesota sana nikatie varanda yangu. Akate tu varanda huko mbinguni anirushie. Hiyo dhahabu hiyo anikatie tu varanda jameni. Sina shida, nikifika sitakaa kwa varanda, sina haja ya varanda mbinguni. Anipe tu varanda angaa. Nijisoti naye hapa duniani kwanza kama bado. Nyinyi mnacheza na mbinguni nyinyi. Hai. Akaambia Musa, mahali kimefika kimeumana. Hii maombi haiwezi kukusaidia. Tengeneza nyoka ya nini? Ya shaba. Alafu ufanye nini? Uinue. Nisikize. Nimekuambia shaba inamaanisha hukumu. Sasa siku moja kuna ndugu wawili walitoa sadaka kwenye Biblia. Mmoja anaitwa nani? Na mwingine Abeli. Wakatoa sadaka. Moja ikakubalika, nyingine ikafiatuliwa. Sasa ya Abeli ilikubalika. Biblia inasema Mungu alisema kwamba alitoa ushuhuda. Mungu alitolea ushuhuda sadaka. Na ndio maana hapa MTBC usikuje na sadaka kienyeji kienyeji. Kuja na sadaka yenye Mungu anaweza tolea ushuhuda. Haujapiga makofi vizuri. Sasa mwangalie jirani yako, mwambie jirani, kuanzia leo kabla hujaleta sadaka, angalia kama Mungu anaweza tolea ushuhuda. Unajua hizi sadaka mnaletanga hapa ni za ushuhuda. Mungu anaangalia sadaka yako anasema sasa ona huyu. Mwangalie tu. Na amekuja akiimba. Leteni sadaka, wewe unakuja tu na furaha. Unaweka, alafu Mungu anasema hiyo nini imeanguka hapo? Ha? Ndio maana mchungaji alisema hapa mwanzo, unapopea mtoto sadaka, mpe sadaka, usimpe change. Usimpe change. Kanisani Nairobi naambia watu, hata kama unatoa shilingi 1000 ya Kenya, usitoe mzee. Usilete noti imeraruka. Hata kama ni 1000 na imeraruka, ni mbaya kushinda shilingi 1. Mungu haletewi vitu vimeharibika. Usilete sadaka umekunja kunja, unafinya finya. Pesa ina roho. Ambia mwenzako hivyo. Ndio unaona matajiri wote hawana pesa mzee. Pesa zao zote zinakuanga mpya na zimenyoroka. Tafuta kipochi kinachonyorosha hela. Kama kipochi chako kimezeeka na kinaharibu pesa, kitupe. Hicho kipochi ni pepo la umaskini. Unanisikia? Vitu vya Mungu, pesa inafaa ihudumiwe vizuri, maana ina roho. Na usichanganye changanye mapesa kwa mfuko. Unaweka 1000 na 2000 na 10,000 katikati. Hapana, wapange kulingana na umri zao. Angalia mwenzako mwambie usichanganye watoto na wazee wewe.
Nakwambia hela zina roho. Usije hapo umechanganya noti ya 1000, noti ya 10,000, noti ya 50,000 unaziweka weka. Wapange, wapange. Na usifanye vichwa vingine vimeangalia chini, vingine vimeangalia juu. Panga pesa. Mimi nina sheria kwangu, wale wanahesabu sadaka lazima wajue masharti ya pesa. Kwa hivyo kitu cha kwanza wanapochukua sadaka ni kuzipanga na kuzi. Kwa nini ukienda kwenye benki wale watu wa benki wakichukua pesa wanaanzaga kuzipanga? Wanajua roho ya pesa. Na wewe tu unashika na kuchanganya kana kwamba ni mitumba inakwenda kuuzwa hii. Angalia mwenzako, mwambie jirani, shughulikia hela vizuri. Sasa unawapanga vizuri, alafu wanatulia. Ndio unaona tajiri akipata hela anapanga, anapanga. Amen. Sasa ukileta sadaka kanisani, hapana leta vitu vimekataa dunia. Mimi nina ujeuri kidogo. Nikienda dukani na ninunue kitu wanipe change, huwezi nipea noti mzee. Huwezi. Ati unashika 50 hivi sijui imekaa aje 100, namwambia bro, niangalie. Nakaa kama hii noti. Alafu namwambia leta pesa inakaa kama mimi. Unasikia samahani, samahani. Nimekosea. Anaenda kuleta. Jifunze thamani ya vitu. Kwa sababu we ni mtu wa thamani sana. Na kama unataka Mungu awe wa thamani, mpe vitu vya thamani. Sasa Abeli alitoa sadaka ya nini? Ya thamani. Mungu mpaka akatoa ushuhuda. Yaani Abel alitoa hivi mpaka Mungu akasema, "He? Halo, hii ni mimi ndio natoa ushuhuda." Akasema sijaiona mtu anatoa staili hii. Wakati alitoa, ndugu yake akaona nini? Wivu. Akafanya namna gani? Akamuua. Alipomuua, Mungu akaja. Akakuja akaanza kuuliza wapi Abel? Kapata ndugu yake Kaini. Akamuuliza wapi Abel? Jamaa ana hepa hepa. Nakwambia wakati sadaka yako itakuwa ya thamani, itaanza kuongea. Shida ambayo inawafanya mnakuwa na kusononeka kwingi na kulalamika ni sadaka haziongei. Sadaka zaka umetoa hapa, unasema nimetoa zaka hiyo kanisa na sibarikiwi. Hapana, we umetoa zaka gani? Ni kamili kweli? Sadaka inaongea. Alipotoa hivi, Mungu mpaka akakuwa mwenye kushuhudia. Kumbe Mungu hutoa ushuhuda. Wangapi wangependa kusikia Mungu akitoa ushuhuda kwa maisha yao? Kama unataka ushuhuda, enda hapo kwa sadaka. Alipotoa hivi, akahesabiwa haki kwa sababu ya sadaka. Sadaka inakuhesabia nini? Haki. Kitu ambacho unaweza tafuta kwa maombi ukose, lakini sadaka inaweza fanya mpaka uhesabiwe nini? Haki. Wajua, watu hawajawahi jua kuhesabiwa haki ni kufanya nini. Righteousness kwa Kiingereza inaitwa hivyo. Haki ni kitu ambacho kinakupatia upenyo popote unaenda. Ili uwe mwanabiashara hapa Moshi ambaye ni bora, unahitaji haki. Unahitaji nini? Haki ni kitu ambacho kinakutetea mahali haustahili. Ukiwa na haki, popote utaingia, utapewa the right of way. Utaruhusiwa kupita. Ndio maana mtu yoyote ambaye ana haki na kibali ya serikali, ukienda popote unaingia. Halo? Serikali ikikupatia pasipoti ambayo inaitwa diplomatic passport, ukienda katika boda yoyote unashughulikiwa kwanza, maana una haki ya kushughulikiwa. Sasa tunaposafiri tunaambiwanga hii foleni hapa ni ya wenye diplomatic passport, hii ni ya wenye nchi, na hii ni ya others. Others wanaitwa nani sasa? Yaani ni kama vile tunakwenda katika mikutano alafu itifaki inafuata, unasikia anasema Mheshimiwa Rais, mabalozi, wabunge, alafu wanamalizia kusema mabibi na mabwana. Sasa ile laini nyingine ni ya mabibi na mabwana. Ukiona huko kwa laini ya mabibi na mabwana hujapata haki wewe bado. Unanisikia mtu wa Mungu? Itakupea haki. Angalia mtu unasema unahitaji haki. Gonga jirani yako mwambie jirani unahitaji haki.
Hii haki ukiingia hapa Moshi uanze biashara, hata mahali biashara haifanyi, kwa sababu ya haki yako lazima itafanya, kwa sababu sadaka imekupatia haki. Na ndio watu wanakuwa na makelele sana, wanasema oh, makanisa siku hizi mnapenda sadaka, mnapenda. Hatupendi sadaka. Hii sadaka si kwa sababu yetu. Hii sadaka ni kwako wewe. Itakutetea wewe. Itaongea kwa sababu yako. Itaongea kwa niaba yako. Unaenda kule na kupatia haki. Wakati unafungua duka asubuhi ni haki. Mungu ananyima wengine na anakuletea. Nafikiri ati Mungu ni Mungu fair. Watu wanasemanga unajua Mungu ni Mungu wa kila mtu. Si ni ukweli tu, ni wa kila mtu. Lakini kufika masuala fulani lazima Mungu apendelee. Na ninaomba leo Mungu akupendelee wewe. Utakapokwenda sokoni Mungu akupendelee. Utakapoingia kazini Mungu akupendelee. Kwa hiyo jamii Mungu akupendelee. Sadaka yako itakupea haki. Sasa wakati Mungu anakuja namuuliza Kain, Kain, wapi ndugu yako? Judgment inaanza, hukumu inaanza. Hukumu inaanza namna gani? Wakati Mungu anatokezea tu hivi, inakuwa mahakama. Maswali ya kotini yameanza. Wapi ndugu yako? Aha. Nini kimefanyika? Sasa Mungu anaanza kutoa nini? Hukumu. Wakati Mungu anatoa hukumu, ni lazima vitu vitafanyika. Sasa akakuja akafika kwa Kain akamwambia, sikiza Kain, ni wewe umemuua ndugu yako. Umemwaga damu. Nasikia damu ya ndugu yako inaongea. Sadaka inasababisha damu yako kuongea. Wacha nikwambie, hata ufe aje na umekuwa ukitoa sadaka kwa Mungu, hautakufa tu, sauti yako bado itasikika. Ikaongea. Akasema kuanzia leo, ukisoma sasa Mwanzo sura ya 4, Mungu anaanza sema kuanzia leo dunia hii itakukataa. Utakuwa unalima haupati, unapanda havimei. Na huyu bwana alikuwa mkulima. Kain naye ni mjanja sana. Akagundua hii hata nikiomba haitatoka. Nimelaaniwa kwa sehemu ya ukulima. Ehe, mimi ni nani? Mkulima. Lakini mahali laana Mungu alitoa ni pa ukulima. Alimlaani kama mkulima. Na wakati mwingine ni lazima utambue Mungu amekulaania wapi. Mwongeleshe jirani yako, mwambie jirani, wewe umelaaniwa na Mungu wapi? Unajua kuna watu visukuu ama ni vichwa ngumu. Umelaaniwa na bado unakazia tu. Lakini nashukuru Mungu hakulaani huyu jamaa kila mahali. Alimlaani tu upande wa ukulima. Sasa mambo ya jembe achana nayo. Kaini akapata akili akaona hapa sitang'ang'ana tena na ukulima. Maandiko inasema akabadilisha kazi. Akabadilisha nini? Akaachana na ukulima, akaanza kuwa mjenzi. Maandiko inasema kuna mji uliofichika. Nani aliujenga? Kaini. Sasa ukilaaniwa ukulima, endea ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Akaondokea ukulima kwa sababu kwa ukulima hatawahi pata chochote. Kwa sababu ya judgment, kwa sababu ya kitu kinaitwa hukumu. Hukumu ikishatolewa hauwezi kutoa. Sasa kila mahali Mungu ametoa hukumu, hauwezi kutoa na maombi. Utafanyaje wakati Mungu ametoa hukumu kwa maisha yako? Ndio maana anamwambia Musa, ikifika maswala ya nyoka, tengeneza nyoka mwingine. Hii msiombe, maana nyoka ni zangu. Mtaombaje Mungu atoe nyoka zake tena? Na yeye ndio ameleta. Na Mungu akifanya kitu hawezi kutubu. Akiachilia ameachilia. Amen. Akaachilia nyoka, Musa akaambiwa fanya nini? Tengeneza yako ya nini? Ya shaba. Ili atakaye kuwa anaona yule nyoka, atakapoumwa na huyu wangu na aone huyu mwenye umeinuliwa, huyo atamaliza sumu ya huyu. Sasa ni nyoka kwa, lakini kitu ambacho kinaenda kufanya kazi ni kukazia mtazamo. Ambia mtu ni kukazia mtazamo. Sasa shida ambayo imetupata sisi kama Wakristo leo ni kwamba mitazamo yetu imepotea. Badala tukazie kwa Yesu, tumeanza kukazia mitazamo kwa vitu vingine. Na ndio unaona watu wanalawama ya vitu vingi sana. Mtu analaumu jamii, mtu analaumu serikali, Mtu analaumu kanisa. Kanisa, serikali na jamii haijakukosea. Wewe ndiye una mtazamo mbaya. Na leo tunaenda kubadilisha nini? Mtazamo. Tunataka tukazie mtazamo sehemu moja ambayo itabadilisha maisha yetu. Maandiko inasema, basi waambie, wakati mtakuwa mnatembea, yoyote atakayeumwa atakapoangalia nyoka iliyoinuka atafanya namna gani? Atapona. Kuna wale wamekufa, kuna wale wameangamia, lakini sasa nimekuja na mbinu mpya ya kubadilisha mambo. Na haya mambo yanabadilika tu wakati tutakazia nini? Mtazamo. Na leo tunaenda kukazia nini? Mtazamo. Ninaamini ndani ya moyo wangu kuna watu wananisikiza hapa na wameumwa. Oh, najua huku Moshi hamuumwi. Sisi tunaumwa. Kuna nyoka zimeuma watu. Kuna nyoka za kushusha moyo zimeuma. Kuna nyoka za masengenyo zimeuma. Kuna nyoka za uchawi zimeuma. Kuna nyoka za magonjwa zimeumwa. Lakini leo kwa sababu ya kubadilisha mtazamo tunapona. Kupona kwako kutakuwa kukazia mtazamo. Kuna watu wana shida ya kukazia maradhi. Daktari anakuambia sasa kuanzia leo inaonekana una ugonjwa ya kisukari. Na sijui kwa nini tunakuanga na wepesi wa kutangaza mabaya kushinda mazuri. Unaona mtu anatoka kwa daktari anakuja anakuambia, bwana nikwambie vipi? Nimepatikana. Nimefanya nini? Sasa mimi nimeambiwa nina ugonjwa wa sukari. Mimi daktari akinikatasha kula kitu, ule hajesoma. Aniambia ati sijui wacha hii wacha hii, namwambia hujaenda shule wewe. Kwanza nyama. Kama wewe ni daktari usijaribu kunikataza nyama. Nitajua haujaokoka ya kwanza, ya pili haukumaliza madarasa ya daktari. Ni lazima tujifunze kubadilisha nini? Sasa akasema yoyote atakayekuwa anaumwa, bora usikie tu umeumwa, usiangalie nyoka aliyekuuma, angalia aliyeinuliwa. Na ninaomba kutoka hapa sasa tunaenda kubadilisha mtazamo wetu. Watakuwa wanatusengenya, tunasikia wametusengenya, lakini baada ya kutusengenya hatusikii masengenya yao, sisi tunakazia tu mtazamo. We ni ume tu, we ni sengenye tu, we ni vuruge tu, lakini mimi sikusikii, mimi naangalia iliyoinuliwa. Nikiangalia iliyoinuliwa unauma, mimi napona. Unangoja nikufe, unaniona natembea kesho. Unangoja nishushe moyo, unaona bado nasonga. Ninaanza kuona watu hapa wakisonga. Biashara zinasonga, ndoa zinasonga, mali yako inasonga, hela zinasonga, maana tunabadilisha mtazamo. Kama unaweza nisaidia, patia mtu high five, mwambie jirani ye. Mwambie jirani ye. Kazi ya mtazamo. Sema kazi ya mtazamo. Ehe, haijalishi watafanya nini, kazi ya mtazamo. Haijalishi watasema nini, kazi ya mtazamo. Ambia mtu kazi ya mtazamo. Saa ingine kwa kiroho unaharibika kidogo, nasema tu kazi ya mtazamo. Unakazia tu, wanakuambia hata hiyo hairstyle umetengeneza ni mbaya. Kwako ni mbaya, lakini kwangu imetoshea kwa kichwa. Kazi ya mtazamo. Oh, hiyo nyumba unajenga sijui itaanguka. Mimi ndio najua simiti nimeweka. Hauwezi kupenda nyumba yangu, hautalala ndani, ni mimi na watoto wangu tutalala ndani, wewe lala nje, mimi ndani. Kazi ya mtazamo. Endelea kujenga, endelea kujenga, endelea na biashara, endelea na mambo yako, endelea na gari yako, endelea na nyumba yako, endelea na nguo yako. Angalia mtu mwambie kazi ya mtazamo. Aha, kazi ya mtazamo. Sikukuja hapo kukufurahisha, nimekuja kufurahisha Yesu. Kazi ya mtazamo. Haupendi vile ninacheza, mimi sijali. Hata kama sifuati beat nitacheza cheza tu. Wewe kaza kupenda, lakini mimi na kazia. Na kazia. Ehe, na kazia mtazamo. Unaweza nisengenya na kula chapati kila siku. Sawa sawa, chapati ni yangu, haina shida. Nusa harufu ikurarue, mimi na kazia. Na kazia mtazamo. Na kazia mtazamo. Tumefika mahali tumechoka na kusikia mambo ya watu. Tumechoka na kushushwa moyo. Tumechoka na kukaa nyumbani. Ati mtu anasema kitu unasema siji kanisani. Leo ongea yote.
Andika gazeti, toa taarifa, maliza yote na mtasari wake. Lakini mimi nina kazia. Na kazia mtazamo. Saa hii hamtuwezi. Tumekuja na mbinu mpya. Mlizoea tukiomba, mlizoea tukiimba. Tumekuja na style mpya. Angalia huyo jirani yako, mgotee, mwambie jirani, tumekuja na style mpya. Tunakazia mtazamo. Hatulii tena. Hatulii tena. Hatulii tena. Hatulalamiki tena. Hatuvunjiki moyo tena. Haturudi nyuma tena. Mahali tumefika, liwalo na liwe, liwalo na liwe, na kazia mtazamo. Ninajua naenda wapi. Ninajua niliyopitia. Najua uchungu wa maisha. Najua kukata tamaa. Lakini mahali imefika, siangalii nyuma, siangalii kando, sisikii upepo. Kazia! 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 Hii mpaka nimalize. Angalia mtu mwambie hii mpaka nimalize. Hii tunamaliza. Hii tunamaliza. Ati nyoka waliuma wengine wakakufa, mimi wataniuma sifi. Angalia mtu mwambie mimi si wakufa. Kasirika, mwambie jirani, mimi si wakufa. Wacha waroge kama wanaroga. Wacha waongeze meno ya panya. Wacha waongeze mikia ya nyati. Wacha walete na mizizi. Wacha waongeze matawi. Lakini raundi hii kazia. Huyu nyoka tu ndio sisi tutaangalia. Bishop, kazia mtazamo. Kiingie kwa hiyo V8, kazia mtazamo. I wish ingekuwa mimi ndio na hiyo gari. Moshi wangejua Chacha hako moshi hapa. Kazia. Kazia. Angalia mtu mwambie kazia. Najua vitu vya Mungu ni vya kuringia. Ala. Ala. Unaringia. Shaipatia mtoto nguo mpya avae. Unaona vile mtoto hutoka. Akiona hauoni anasababisha uone. Na leo tutasababisha waone. Walituuma wakadhani haitakuwa, lazima wataona. Patia mtu high five, sema jirani, lazima wataona. Hey, kabla mwezi wa 7 wataona. Kabla ya 8 wataona. Kabla wa 9 iishe wataona. Wa 10 kama waoni tutasababisha waone. Kama ni kugeuka tutageuka. Lakini tunakazia. Kukazia mtazamo inakusababisha uingie kiwango watu wengine hawajawahi ingia. Wangapi wako tayari kwa viwango mpya? Maandiko inasema dhoruba ikaja ule usiku wa manane. Yesu akatokezea kutoka upande mwingine. Akakuja kwa level isiyo ya kawaida. Akakuja anatembea wapi? Juu ya maji. Akapata wangwana wanalia, wanapiga kelele, kila mtu analalamika, tunakufa. Kinachoua wengine ni barabara yako wewe, ndio itakuwa barabara yako. Kafika pale, Petro akamwambia, kama kweli wewe ni Yesu, nisababishe na mimi nije kwako kwa hiyo level. Saa hii ni kwenda kwa level ya Yesu. Akipanda tunapanda, akipaa tunapaa. Maandiko inasema tumeketishwa pamoja na yeye. Eh? Wapi? Wapi? Sijasikia wapi? Nilikwambia vitu vya Yesu ni vya juu. Usizoee vitu vya chini chini. Ndio nashukuru Mungu, ukijenga nyumba jenga ya ghorofa. Na kama yako haina ya ghorofa, enda ongeza tu chumba kimoja. Kula chini, lala juu. Ni kiroho kulala juu. Amen.
Ambia mtu lazima nilale chini, juu. Mwambie nitakula chini, lakini nitalala juu. Kuna level ukilala hata ndoto si za kawaida. Kitambo nilikuwa nalala chini naota vitu vinanivuruga vuruga tu. Nafukuzana na vitu vyenye havieleweki, ukiangalia sura huioni. Tangu nianze kulala juu, Yesu amenisaidia sana. Na wewe utalala juu. Bishop, Mungu akubariki. Huyu mzee si mtu wa kawaida huyu. Huyu bishop wenu. Mnadhani mimi namfuata ovyo ovyo? Huyu mtu ni kiroho sana. Kiroho sana. Vitu vyake ni vya kiroho. Niliambia watu kwa ibada ya kwanza, hata ukifanya utani na yeye hakikisha uko kwa roho. Sifanya fanya utani mnacheka cheka na uko kiroho, atakufyatua. I appreciate you. Nakushukuru sana. Very sensitive kiroho. Na jana nimepata vitu vingi sana, ufunuo mwingi sana. Ngoja nitoke hapa mtanijua kwa majina. Ngoja nirudi Kenya. Mapepo yataanza kutetemekea boda huko. Maana nimepata ufunuo wa vitu vya juu. Nilikuwa nasikia Agape wanaimba mimi ni wa juu. Juu sana. Juu, nilikuwa sielewi. Leo nimeelewa. Mungu anisaidie na mimi nitembelee juu. Nisikize mtu wa Mungu. Kile ambacho kinaenda kukufanyikia si cha kawaida. Unajua chochote kinakufanyikia si ajali. Nilisema hivi kwa ibada ya kwanza. Kuna siku Musa ametuma Joshua waende wapigane. Alafu yeye Musa pamoja na Aaron na nani? Huri, kwa Kiswahili anaitwa Huri. Wakapanda mlimani. Na hawa jamaa wameenda kufanya nini? Wanapigana wapi? Uwanja wa vita. Sasa maandiko inasema Musa akiinua ile fimbo ya Mungu mikono yake juu, Joshua anafanya nini? Na akirudisha mikono chini. Sasa nikauliza, nani alikuwa anapigana? Nani alikuwa anapigana? Ni Musa ama ni Joshua? Kwa nini Musa? Ati Musa akiinua mikono wanashinda, akishusha, kumaanisha lazima kuwe na mtu anainua mikono kwa niaba yako. Tusije tukapumbazika. Hii dunia kuna vitu vinaendelea usiku na mchana. Basi kwa sababu ya ushindi wako kuna mtu anainua mkono. Na pia kwa sababu ya kushindwa kwako kuna mkono wa mtu mahali. Sasa imefika mahali lazima tudili na mikono. Na nyinyi mna bahati, mna mtu wa kuwainulia mikono. Sasa ubaya tukisema hivyo mnapiga makofi hafifu. Piga tu vizuri. Very good. Aha. Ninaomba hivi MTBC, hii mikono isiwahi shuka chini. Ha? Tumesema kazi ya Aaron na Huri walikazia mtazamo wao kwa mikono ya nani? Ya Musa. Walikuwa wanahakikisha hii mikono haisongi hata inchi moja, mpaka wakakuja na mbinu ya kuishikilia juu. Wakaweka nini? Mawe, kuhakikisha hii haitarudi chini. MTBC, nendeni mtafuta mawe ya kushikilia hii mikono. Ukiona biashara yako inaanguka, jiulize umerudisha mikono chini kiasi gani? Ukiona nyumba yako inazambaratika, jiulize hii mikono imeshuka kiasi gani? Muna bahati na muna baraka kutoka kwa Mungu kwamba muna mikono Mungu anakubali. Na pana watu wanapenda kutapatapa tu. Anatoka hapa anaenda. Si kila mikono ni kwa sababu ya ushindi wako. Si kila mikono. Unasikia crusade wewe huko. Unasikia wapi wewe huko. Revival, wacha kurukaruka. Revival hapa inakutosha. Hapa inakutosha. Mafunzo hapa yanakutosha.
Sasa ulisikia mafunzo Jumapili, hata hujafanyia kazi, umeenda mikutano mingine 8. Halo? Alafu unarudi hapa unasema haujabarikiwa. Na darasa ya Jumapili haujamaliza homework. Kazi ya ziada nyumbani haukufanya. Umeenda kuongeza zingine, umechanganyikiwa. Inua hizi mikono. Gotea mwenzako mwambie jirani yeye. Inua hii mikono. Akiinua wanashinda. Akirudisha chini, hiyo biashara yako ende uinulie mikono. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki kwa vitu vingi ambavyo unafanya kwa sababu ya hii nyumba. Nisikize. Nisikize. Kutoka hapa tunaenda kukazia nini? Mtazamo wetu ni nani? Tutakazia mtazamo, biashara zetu zitapona. Tutakazia mtazamo, nyumba yetu itapona. Tutakazia mtazamo, watoto watapona. Na tunaenda kukazia mtazamo, tunaingia level ingine, na Mungu anaenda kutukuka katika maisha yenu. Mungu awabariki sana.
Weka makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako, wewe macho yako yako wapi? Petro alikuwa anaenda vizuri sana. Anatembea juu ya maji vizuri sana Petro. Biblia inatuambia maadamu alidumu kwa kumwangalia Yesu alikuwa salama. Ila alipogeuza macho yake na kuyaangalia mawimbi. Shida yako umeangalia mawimbi. Hebu mwambie yako, shida yako ni moja tu, umeangalia mawimbi. Daudi alikuwa anaenda vizuri sana. Zaburi ya 121. Alikuwa anaenda vizuri sana. Lakini ikafika mahali akajua labda msaada unatoka kwenye milima. Akaacha kumwangalia Mungu, akaanza kuangalia milima. Na kwa kadri alivyoangalia milima, maisha yake akaanza kufanyaje? Kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipogeuza mtazamo wake na kumrudia Mungu, Mungu akahusika na maisha yako. Shida yako umeangalia sana tatizo. Walikuwa wanasema nyoka, si ndio eh? Shida yao waliendelea kufa kwa sababu wanaziangalia nyoka chini. Wewe umeangalia nyumba yako, umeangalia sijui watoto wako, umeangalia sijui mume wako, umejaribu kupigana kibinadamu, kimwili, umejaribu kuipambania kazi yako kimwili. Leo mtumishi wa Mungu aje akatuambia toka kuipigania kimwili, tuanze kuipeleka kwa Mungu. Mwambie ni Mungu, wewe ndio ulinipa hii ndoa, wewe husika nayo. Mungu, wewe ndio ulinipa hii kazi, husika nayo. Mungu, wewe ndio ulinipa watoto hawa, husika nao. Rudisha, mrudishie yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hauwezi ukategemeza kitu Mungu alichokupatia nje ya madhabahu. Kama alikupatia madhabahuni, unakitegemeza kutokea madhabahuni. Na Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike tena jirani yako, mwambie kaza macho yako kwa Mungu. Mwambie tena kaza macho yako kwa Mungu. Haijalishi ni nini kinatokea. Kaza macho yako kwa Bwana. Mwambie tena kaza macho yako kwa Bwana. Tena mwambie tena kaza macho yako kwa Bwana. Tuna nyimbo moja ya tenzi nzuri sana inaimba, inasemaje ile? Mtazame huyo hivi sasa upate ishi, mwenye dhambi ifu mtazame tu, na usipate tashwishwi. Haleluya, tazama, tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Kumbe kuishi kwangu, kwenda kwangu ni kwa sababu kuna mahali ninatazama.
Mgeukie jirani yako mwambie unatazama wapi? Tangu ulipoanza kutafuta kazi, hujapata kazi mpaka leo. Kwa sababu tu umekuwa ukitazama kuna mtu mmoja atakusemea mahali, atakupigia debe upate kazi. Leo Mungu anakuambia toa mkono wako pale, toa macho yako pale, geuka, mtazame. Bwana asifiwe sana. Umekuja kanisani unatafuta mtu wa kukuoa, shida yako macho yako yamekuwa makubwa sana, unatazama tu. Acha kumtazama, mgeukie Mungu, mtazame yeye. Mungu, uliponiumba mwanamme, uliponiumba mwanamke, leo tenda jambo. Bwana asifiwe sana. Atende muujiza. Haleluya. Tenda muujiza. Tenda muujiza. Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Unamwambia tu Mungu atende. Mwambie tu Mungu nakutazama. Mwambie tu Mungu nakufikiria. Mwingine umeshikwa na maisha fulani ambayo ni ya dhambi, maisha ya makosa, maisha ambayo unajaribu unasema ngoja nijaribu kuyatengeneza mwenyewe, lakini kwa kadri unajaribu kuyatengeneza mwenyewe ndiyo yanaharibika. Leo hii unatakiwa tu kumwambia Mungu, nakuja kwako Bwana, na nikianguka mikononi mwako peke yako wewe unaweza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unamwambia nakutazama wewe, najitoa kwako, najiachilia mbele zako, na Mungu atakusaidia katika jina. Kama macho yako jioni, ukiwa umefunika macho yako, inawezekana umekuwa na shida ya muda mrefu ambayo imekufanya watazame wanadamu tu. You have been looking for godfathers. Maisha yako mjini umekuwa ukiishi tu kwa kuangalia mubaba na vitu vya jinsi hiyo. You have never focused onto God. Yawahi kumrudia Mungu akamwambia, Bwana, nataka uhusike na maisha yangu. Leo hii peke yangu siwezi, ila wewe Bwana ndiye unayeweza katika maisha yangu. Inawezekana hujaokoka na leo hii unataka kuokoka, lakini inawezekana una ugonjwa, unaumwa. Shida yako imekuwa tu unawatazama madaktari. Bishop ametuambia asubuhi hapa, alienda hospitali na akapimwa, pressure yake ilionekana iko juu sana, mpaka daktari anamuuliza umekujaje mahali hapa? Daktari alipomuuliza, Bishop alichomjibu ni jambo moja tu, mimi sina pressure, lakini hata hivyo pressure yangu inatakiwa iwe juu. Akamwambia, kwani wewe daktari unataka iwe wapi? Akasema nataka iwe kawaida. Akamwambia pima tena. Alipompa mkono wake kupima, pressure ilikuwa imerudi mahali pake pa kawaida. Shida yako, kuna mahali umeweka macho yako, ndio kinachokutesa. Njoo leo kwa Yesu. Inawezekana hujaokoka na unataka kuokoka. Kama uko, inua tu mkono wako pale ulipo. Lakini inawezekana ni mgonjwa na unamwamini Mungu, au una shida yoyote ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni taabu inayokutesa. Leo hii tunataka tuileke peleke pia kwa Yesu. Na wewe pia simama tu pale uje. Wewe ambaye unataka kuokoka, nyosha mkono wako nikuone. Wewe unayetaka kuokoka, inua tu mkono wako, usiogope. Nyosha tu mkono wako. Sema tu pamoja nami, mchungaji, nataka uombe pamoja nami. Hujaokoka, nyosha tu mkono wako. Simama pale ulipo tafadhali. Unajua hujaokoka na unataka kuokoka. Simama pale ulipo. Simama tu pale ulipo. Hujaokoka na unatamani kuokoka. Hujaokoka na unatamani kuokoka. Simama tu pale ulipo, njoo niombe pamoja na wewe. Hujaokoka na unasema leo hii nimejua kumbe nikimtazama Mungu pekee, yeye Mungu anaweza kufanya katika maisha yangu. Haleluya. Hujaokoka lakini kuna jambo unataka kumwamini Mungu kwalo. Mungu aingilie kati. Simama tu na wewe pale ulipo. Una jambo unataka Mungu aingilie kati. Simama tu pale ulipo. Nyosha tu mikono yako juu pale ulipo. Una jambo unataka Mungu aingilie kati. Simama pale juu. Nyosha mikono yako. Funika macho yako. Mwambie tu Bwana Yesu. Sema ukimaanisha Bwana Yesu, leo hii nataka kuliinua jambo hili. Sema tunataka kuliinua jambo hili Kwa jina lake litaje. Sema nataka kuliinua ugonjwa huu, unautaja ugonjwa ulionao. Nataka kuinua shida hii. Mwambie Bwana Yesu, nainua tatizo hili nililo nalo. Leo hii ingilia kati. Ingilia kati. Kuanzia leo naacha kujishughulisha nalo. Nataka wewe ujishughulishe nalo. Usika nalo Bwana, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Nisaidie Mungu. Nisaidie Bwana. Nisaidie Mungu katika jina la Yesu. Amen. Dada sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba uniokoe. Ingia ndani yangu na unifanye kiumbe kipya. Leo hii nimeokoka katika jina la Yesu. Leo hii mimi ni kiumbe kipya. Msaidie huyo dada mtoto. Na wewe unataka kuokoka dada. Haleluya. Nyosha mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa pamoja, semeni Bwana Yesu, ingia ndani yetu na leo hii uniokoe, unifanye kiumbe kipya. Ninaanza moja leo katika jina la Yesu. Asante kwa uzima wako. Asante kwa yale unayoyafanya katika maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya ndugu hao leo hii wanaokoka. Uwapokee katika ufalme wako, uwafanye kuwa viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo. Amen.